Online TV.
Kwa hapa mbele yenu viongozi wa vyuo na vyuo vikuu Seneti ya mkoa wa Dar es Salaam, tumewaita ndugu waandishi wa habari ili kuweza kwa pamoja kushirikiana na kuweza kuonyesha umma jambo ambalo linaenda kufanyika siku ya tarehe 26, siku ya Jumamosi, ambayo tutakuwa na matembezi ya amani. Matembezi hayo ya amani yatahusisha vijana wanaotokana na vyuo na vyuo vikuu ndani ya mkoa wa Dar es Salaam na wanachama wote kwa ujumla, halikadhalika na makundi mbalimbali ambayo yanamuunga mkono Dr. John Joseph Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Hivyo basi, sisi kama wanafunzi wa vyuo na vyuo vikuu ndani ya mkoa wa Dar es Salaam tumesimama imara na tunahakikisha kwamba kuelekea uchaguzi mkuu tunasimama nguvu moja imara kuhakikisha kura za Dr. John Joseph Pombe Magufuli zinapatikana kwa wingi. Kwa hivyo basi, tumeungana kuanzia siku hiyo ya siku ya tarehe 26, tutaanzia maandamano yetu ya amani kuanzia viwanja vya Mnazi Mmoja. Kwa hiyo tutaanzia pale viwanja vya Mnazi Mmoja mnamo muda wa saa 1 asubuhi kuelekea viwanja vya Tanganyika Packers. Kwa hivyo basi, jambo hili tunaenda kuonyesha umma kwamba vyuo na vyuo vikuu ndani ya mkoa wa Dar es Salaam tunasimama na tunaunga juhudi za serikali ya awamu ya tano ambayo inaongozwa na Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Na lengo letu na dhamira ni kwamba tunataka kuhakikisha kwa mambo aliyoweza kuyafanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mpaka kufikia hapa tulipo, ameyafanya mambo mengi. Na sisi kama vyuo na vyuo vikuu tunataka kuhakikisha anashinda kwa kura ambazo zinasimama na zinaendana na hadhi ya yale aliyoyafanya. Hatutaki kumpa kura tu ili mradi amepata kura, hapana. Kura ambazo tunahakikisha kama vijana ni wapate kura kulingana na hadhi ya mambo aliyoyafanya ambayo yanaonekana. Na sisi kama wabeba ilani wa Chama cha Mapinduzi, Umoja wa Vijana kupitia vyuo na vyuo vikuu, tutahakikisha hilo. Na huko aliko tunamuomba na tunamhakikishia Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli aamini kwamba vijana tuna imani na yeye. Kwa sehemu ya vyuo na vyuo vikuu ametusaidia mno. Ametupa fursa ya mikopo, mikopo imeongezeka kutoka 2015 mpaka 2020, mikopo inafika kwa wakati, hakuna migomo vyuoni. Watu wanasoma kwa nafasi vizuri, wanamaliza masomo yao, na pia tunamhakikishia na kumwamini na kumwombea kwa Mungu, kwani ni rais ambaye ana maono. Tumejionea hivi juzi kati kulikuwa kuna janga la corona. Vyuo vingi au wenzetu wengi katika nchi mbalimbali walishindwa kuendelea na masomo mpaka hivi sasa tunavyoongea, lakini kulingana na maono aliyoweza kujaliwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameweza kuhakikisha vijana wengi wanaendelea na masomo na kuweza kuruhusu shughuli za masomo kuweza kuendelea. Kwa maana hiyo, kwa nafasi hiyo na kwa maono hayo aliyokuwa nayo Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli, na sisi kama vijana wa vyuo na vyuo vikuu tunahakikisha anaenda kushinda ushindi wa kishindo, na sisi tutasimama na tutajitokeza kupiga kura. Kwa hivyo basi tutahakikisha kura nyingi zinaenda kwa CCM. Na tumejionea raundi ya kwanza ya kampeni imeisha. Tunajionea ni namna gani chama chetu cha Mapinduzi kimeweza kufanya kampeni ambazo zimeweza kuonyesha matokeo ambayo yanafikika. Tumejionea ilani iliyotoka ya chama chetu kuelekea 2025 ni ilani ambayo inaelezea mambo ambayo yanatekelezeka. Kwa maana hiyo tunasimama na chama ambacho kinaamini katika ilani ambayo ni ya Tanzania, na sisi kama vijana ambao tunabeba ilani hiyo hatuto sita kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli, na kura zote kuhakikisha zinaenda kwa Chama cha Mapinduzi katika ngazi zote kuanzia urais, udiwani, halikadhalika ubunge.
Katibu wa uhamasishaji Seneti ya Vyuo na Vyuo Vikuu mkoa wa Dar es Salaam. Tumeandaa matembezi ya amani kabisa katika mkoa wetu wa Dar es Salaam yakiwa yanaratibiwa na Seneti ya Vyuo na Vyuo Vikuu mkoa wa Dar es Salaam. Lengo hasa na madhumuni haya katika matembezi haya ni nini? Tunahakikisha kwamba tunaenda kufanya kitu ambacho serikali yetu ya awamu ya tano ikiwa chini ya Dr. John Joseph Pombe Magufuli ameyafanya mambo mengi ya kuturidhisha, mambo mengi yanayotupasa sisi kuhakikisha tunaenda naye kwa awamu nyingine ya tano, ili aweze kuhakikisha anasimamia yale ambayo yalikuwa yanalega kwa kipindi hichi, lakini anaenda kuyaimarisha zaidi pale alipofanya. Sisi kama vijana Tuna faida nyingi na tunaweza kusema popote na kusimama kama vijana kwa uimara na kwa uthubutu. Tunaenda naye John Joseph Pombe Magufuli kwa awamu nyingine, kwa sababu njoo tuangalie miaka iliyopita tulikuwa tuna shida sana masuala ya ajira, lakini ukizungumzia swala la ajira, serikali ikatafakari, ikazungumzia nini? Ikaja na mpango mkakati kuimarisha mifumo ya kisera, mifumo ya kisheria kwa kutunga sheria ndogo ndogo, kuileta kwenye serikali za mitaa, 4% kwa vijana. Leo hii tunajivunia, tunapata mikopo ile 4% ya halmashauri, tunafanya biashara zetu ndogo ndogo, japo tuko katika maeneo mbalimbali ya vyuo. Si hivyo tu, hata wanawake pia tumepewa 2% ambao zamani ilikuwa ni shida kidogo. Kwa awamu ya tano wameweza kutekeleza hili. Wanawake wamekuwa ni wajasiriamali wakitumia nini? Wakitumia ile 2% ya wanawake ikiwa imeongozwa na Dr. John Pombe Magufuli. Tuje katika mkoa wa Dar es Salaam. Kwa nini tunasimama tena na Dr. John Pombe Magufuli? Tuangalie mifuko iliyokuwa inazalishwa plastic. Ni nchi gani leo hii ambayo inaweza kujivunia swala hilo? Tuliamua kusimama na kuhakikisha kwamba tunapoteza uzalishaji na matumizi ya plastic ambayo 9% tu ilikuwa inaweza kutumika kama recycling, kutumika kama kwenda kutumika kwenye kazi zingine. Lakini mkoa wa Dar es Salaam leo hii mifuko hatuioni, ilikuwa inasababisha magonjwa mbalimbali ya mlipuko. Leo tunaishi katika raha mstarehe kabisa. Hivyo basi tunaenda tena kukichagua chama chetu cha Mapinduzi, waendeleze na kuimarisha yale ambayo yamefanywa kipindi hichi cha nyuma, lakini tuna imani chama chetu hiki ni kikubwa, chama ambacho kina sera na mifumo iliyokuwa thabiti kwa Watanzania. Chama hichi ndio chenye kuunganisha sisi, chenye kuimarisha mapinduzi matukufu ya Zanzibar na Tanganyika kwa ujumla. Hivyo basi tunaenda kusimama na Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwenye nafasi zote za udiwani, za ubunge na nafasi zingine kama uraisi ambao ni yeye atasimama kwa miaka mingine. Tukichague chama chetu sisi kama vijana wa vyuo ambao tunaaminika, ninaamini tukienda kwenye jamii zetu, tumeamua kuondoka na John Joseph Pombe Magufuli na vijana wengine huko mtaani, wanachama wa Chama cha Mapinduzi, twendeni na Chama cha Mapinduzi ili tuhakikishe tunaendeleza tunu ya taifa letu, tunaendeleza kusimamia misingi ya haki na umoja pamoja na mshikamano katika taifa la Tanzania. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Dumu chama.
Kwa majina mimi naitwa Furaha Dominiki, ni mwanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, mwanafunzi mzalendo mwenye kuipenda nchi yake, na ni mwanafunzi anayemalizia master ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mimi kama mwanachuo nimeungana na wanavyuo wenzangu kwa ajili ya lengo moja tu la kuonyesha ulimwengu tunaungana kama vijana, kwani vijana ndiyo future ya nchi yetu. Vijana tukishikamana, hasa wanavyuo tunaoelewa mabaya na mazuri haya yanayoenezwa na wenzetu hawa wa upinzani, kutukwazanisha, kutuvunjisha amani ya nchi. Tukasema sasa sisi kama vijana wanachuo ambao tunaelewa mabaya ambao yanaweza kaenezwa na watu ambao hawana dhamira njema na nchi yetu, tukasema sasa tuanze kwa pamoja, tukatae haya, na tunakataa kwa namna moja ya kusema tunatembea kwa pamoja kwa amani, kuonyesha ulimwengu sisi nchi ya Tanzania kama inavyoenezwa ina amani na sio kwamba tuna magomvi kama inavyoenezwa hapa. Na uchaguzi huu tunataka tuonyeshe ulimwengu ni uchaguzi ambao unafanyika kwa amani na bila mtu kusingizia kwamba ameonewa au amefanyiwa fujo. Kama mimi miongoni mwa wanafunzi, tena miongoni mwa wanafunzi mtu bora aliyeonyesha nia na yeye ya kugombea, kama Mheshimiwa Rais aliyosema vijana mwenye uwezo yoyote, mwenye uwezo wa kuhisi kama anaweza akashika nafasi, na sisi tukajitokeza. Ni wakati pekee wa Rais Magufuli aliyeonyesha upendo wa dhati kwa vijana, na vijana wote tukahamasika mpaka kuingia kwenye nafasi za kisiasa, na miongoni mwao mimi mwenyewe nikatusua, lakini ni kwa sababu ya upendo wa rais wetu huyu anayetupenda sisi vijana. Tukaona hivyo basi hatuna budi sasa ya kuungana vijana kumuonyesha Rais Magufuli. Kwanza tunayashukuru yale yote aliyotufanyia, kwani hatuna cha kumlipa kwa yale yote aliyotutendea sisi, ila tutamlipa kwa kumuonyesha tunampenda na dua zetu zote ni kwake yeye. Mwenyezi Mungu aweze kumpa maisha marefu kwa ajili ya ukombozi wa nchi yetu, kwani kila mtu anajua yale yote yaliyofanyika ndani ya miaka mitano. Hata hao wapinzani wametoka Ulaya, wamefika nchi kwetu hapa, wana raha, mtu anatembea Anatukana anavyotaka, lakini watu wote wamemwacha. Lakini ukija kuona hapa sisi na vijana sisi tunakataa sasa kutumiwa kwa namna yoyote na mtu yoyote mwenye dhamira mbovu ya nchi, na tunataka tuwahamasishe vijana wote, tuwaombe hao wanasiasa, badala ya kutafuta kutengeneza maneno ambayo yanaweza kutukwazanisha sisi kama nchi, watengeneze hoja zenye kuleta maono kama hoja anazozionyesha Mheshimiwa Rais, hoja ambazo ukiona anavyoongea unaona kabisa inaonyesha ndani Tanzania ijayo ni Tanzania yenye amani, Tanzania yenye maendeleo. Hivyo basi kama vijana tukasema sasa tutoke na wazo moja la kusema tutatembea kwa amani, kuonyesha hasa vijana ambao tutatoka jiji la Dar es Salaam, tuonyeshe tunatembea kwa amani kutoka Mnazi Mmoja mpaka viwanja vya Tanganyika Packers. Na umoja huu haujahusisha vijana wanavyuo tu. Umoja huu utahusisha watu wa dini, viongozi wote wa dini tutakuwa nao kwenye maandamano hayo. Tutahusisha hawa watu wenzetu hawa walemavu, albino. Sasa hivi hatujaona albino yoyote ndani ya miaka 5 kama kuna ripoti amekatakata mapanga. Uwezo kuona leo huyu mtu anakuja kutuambia vijana Tanzania haina amani. Tuwaone, tuwakatee hawa watu, watu wanaokuja kutupotosha, watu ambao wanataka sisi tukwazane, tupigane ili wapate cha kusemea kwenye mataifa yaliyowatuma. Sasa tukasema vijana sisi tutakataa, na tunakataa kwa sababu sisi hii ni nchi ni ya kwetu. Vijana ndio tunaitegemea hii nchi, hatuna sehemu nyingine ya kukimbilia. Wazazi wetu wanatuandalia mazingira mazuri kwa ajili ya nchi yetu. Tukasema wanasiasa yoyote anayejipanga kutukwazanisha tumkatae, tumkatae kwa maombi, tumkatae hata kwa namna yoyote, tumkatae kwa sababu hii ni nchi ya kwetu. Tukasema sasa sisi tutakipigania Chama cha Mapinduzi kwa sababu ndio chama pekee ambacho kimetoa kiongozi mwenye uchungu na nchi yake, mwenye upendo na watu wake, mwenye kuona maono ya dhati na nchi yake, mwenye imani ya Mungu kubwa kuliko marais yote yawezekana duniani. Ni rais pekee mwenye uchungu na watu wanyonge. Tukasema vijana sasa, vijana wenye nguvu, wenye nia ya dhati, jeshi imara, jeshi ambalo linaweza kupigana hata bila silaha. Tupigane pamoja, tupigane kwa hoja, utushawishi kwa hoja, kutueleza utafanya nini kwenye nchi yetu. Usituambie si tumwage damu kwa ajili ya nchi yetu, tukatae. Kwa hiyo sisi tukasema sasa tutatoka pamoja, kutoka tupaze sauti zetu kukataa, na tuone kwamba mipango yao ambao wameipanga tunaielewa, mipango ya kutufanya kwamba kutokee maafa ili kukamilisha idadi yao ambayo itakwenda kutukwazanisha sisi, tukatae. Tuseme ambao sasa tuseme basi siasa za kutukwazanisha tuzikatae. Hivyo sasa, waandishi wa habari, ndugu zetu wa Tanzania wenzetu, tukasema sasa sisi vijana tunaungana na vijana wenzetu makundi yote kwa ajili ya kumuunga mkono rais wetu John Pombe Magufuli. Ukiangalia sisi 12 zinaweza kutengenezwa sasa hivi. Ni serikali gani ambayo inaweza kutengeneza miundombinu? Na miundombinu ikitengenezwa ndio maendeleo ya nchi. Lakini leo mtu anakuambia eti flyover haifai. Unataka utufanye sisi twende tutumie masaa 3 Ubungo kwenda Kariakoo kwa ajili ya shughuli zetu. Unataka utufanye sisi tuishi kwenye mitaro mibovu kwenye nchi yetu. Sasa unamwona mtu huyu anatushawishi kwenye mambo ya hovyo, mtu anatengeneza sera za hovyo. Lakini wananchi wetu tuwaambie kwamba ndugu zetu, mama zetu na wazazi wetu kwamba hawa watu ni waongo, ni watu ambao hawana maono ya kweli kwenye nchi yetu. Kwa hiyo nikasema sisi waandishi wa habari leo tumekusanyikana hapa kuwaeleza, na nyie mpaze sauti, muitangaze nchi katika haki, muitangaze nchi katika maono ya kweli ambayo tunayaona. Kila mtu ni shahidi sasa hizi, wafanyabiashara sasa hivi wanafanya biashara zao kwa amani. Leo hii mtu anakuja kusema machinga kodi, ile kitambulisho kilichopewa kwa ajili ya kuwatambua, mtu anasema kodi ya kichwa. Unaona kabisa huyu ni shetani anayetaka kupotosha ukweli. Na mashetani sio kwamba shetani ni shetani anayeandikwa kwenye Biblia au kwenye Qur'an. Shetani wapo hata nchini kwetu, ni watu ambao tunaishi nao, ni mashetani. Shetani anayeongea kinyume.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.